Nikupeleke kwenye hela na kabla ya Makrina hajaanza hapo. Mimi nilikuwa najifunza uchumi. Katika O level yangu nimesoma masomo ya biashara, commerce na bookkeeping.
Mhm. Okay.
Kuna namna ile ambayo ipo na natamani uanzie hapa. Tumezungumza hela kwamba Makrina anatoa shutuma kwa wanaume kwamba sisi wa binafsi kwenye swala la fedha, kipato na huduma, kwamba hatushirikishi wanawake kwa asilimia kubwa.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza ukatuambia kiuchumi ile ina faida au ina hasara mnapokuwa katika ndoa, kwamba mume kutomshirikisha kwa 100% mwanamke?
Ubinafsi ni
Au ngoja kidogo, ubinafsi, kwa sababu kuna falsafa moja ambayo nataka wote atusaidie kwamba kigezo kinaaminika.
Eh.
Watu wengi wanaambizana ili uwe tajiri na uwe na mafanikio uwe bakhili, yani sio mtoaji fedha.
Mm.
Subiri kidogo.
Mm.
Sasa nataka kujua kiuchumi ikoje, lakini pia sehemu nyingine nataka nione kuna namna yote ya kukwepa hii kibiashara na kiuchumi, the higher the demand the higher the price, yani kwamba willingness inapokuwa juu, fedha, bidhaa zinapanda bei automatically nyakati za sikukuu.
Mm. Mm. Mm.
Kuna namna yote ya kuondokana na huu msemo wa the higher the demand the higher the price, hasa inapofika nyakati za uhitaji zaidi kama hizi za sikukuu. Bwana, karibu sana, nimechagiza chagiza kidogo.
Asante sana. Kwanza niseme mwanaume kuwa bahili ni jambo ambalo haliepukiki kama unataka mambo yaende vizuri kwenye familia, kwa sababu wakati mwingine kuna mambo ambayo mwanaume anatakiwa kuyatimiza kwenye familia. Unakuta anatakiwa anunue kiwanja, anatakiwa ajenge, na bado huko ndani humo anatakiwa anunue na TV na friji na majiko na vitu vingine kama hivyo.
Na kila siku wale
Yes, na wakati huo huo anatakiwa watoto waende shule, wavae, mke avae, zaka ya kanisa atoe, ya msikitini atoe, masuala ya kijamii, harusi, send off, yote hayo pia anatakiwa ashiriki, misiba mpaka ukweni kule anatakiwa aonekane.
kodi ilipwe.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mwanaume swala la kuwa bahili ni jambo ambalo haliepukiki kwa sababu mipango yake ni migumu sana, alafu ukilinganisha pia na kipato ambacho anakipokea, kwa kweli usipotaka kuwa bahili basi ujue siku zako za kuishi pia na zenyewe zitapungua, kwa sababu hiyo pressure utakayopigwa hapo itakuwa ni hatari sana.
Na wote inawezekana sio ubahili, unakuwa tu financial controller mzuri tu.
Tunasema tu bahili kwa lugha ya hapa kwetu, lakini ni swala tu la mipango.
Naepuka Makrina asije kuitumia hiyo kusema sasa si ndo tumekuwa binafsi.
Yes. Ya, hapana, ni swala la mipango.
ila ubinafsi, wanaume ni wabinafsi.
Eh?
Ni financial controllers.
Sio wabinafsi. Yaani hakuna mtu ambaye ni mbinafsi kwa, yani ukiangalia kiuhalisia mwanamke ni mbinafsi kuliko mwanaume, kwa sababu mwanaume anaweza akaenda kwenye harusi bila kuvaa suti, lakini mwanamke kumcontrol mpaka aende kwenye harusi bila makeup
Ni ngumu sana.
ni ngumu. Kwa hiyo
Na ukiwa na mumeo anayetakiwa kutoa mchango unamkumbusha baba
yes, ni
Wanawake njoeni mnisaidie.
nani? Baba nani, unajua hatujatoa mchango.
yeye. Yani yeye hakukumbushi ule mchango zaidi, anakumbusha sina gauni la kuvaa.
Wanawake njoeni mnisaidie.
Lakini na ule mchango anakukumbusha wewe utoe ili ya Jumamosi muende harusini.
Yes. Akienda kwenye kikao tu anasema kwamba nitamwambia.
Nitamwambia.
Sasa kumhudumia mke wako akipendeza kwenye harusi, si ndio jambo zuri?
Sasa
Kwa hiyo kesho tusile.
Na ni wajibu wako.
anayemhudumia mwenzake. Sasa mwenye wajibu wa kumhudumia mwenzake ataitwaje mbinafsi?
Wajibu wangu si ulikuwa wajibu wangu ulikuwa upendeze siku ya harusi yetu.
Hiyo ndio point yetu ilipo hapo.
Haya, nimeshindwa mimi. Jamani wanawake njooni mnisaidie, nishazidiwa hapa.
Maana jana nimesikia pale Kariakoo mama mmoja analalamika kwamba wanaume watupi hizi hela kwa wakati. Zinapatikana wapi? Yaani hawapati zile hela kwa wakati waende kufanya shopping Kariakoo ya Idi. Sasa zinapatikana wapi?
Umeona? Umeona hapo?
Na kati yule mwanaume unayetaka kupi hiyo ya Idi, kuna mambo kadhaa ambayo ameyaclear kabla ya hii Idi. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba kinachokuwa cha kwanza kinahudumiwa and then hicho kingine kinafuata, hela ikiwepo kinafanyika.
Na ukishampa zile za Kariakoo, wakati uko busy shopping Kariakoo, bado unaulizwa chakula cha siku ya Idi kikoje? Kodi inaendelea vipi? Yaani hauchomoi.
Sasa si majukumu yako. Wewe mwaka mzima hujajipanga, hujajua kama kuna Idi inakuja.
Sasa na ndio Walter anachosema hapo, sisi ni
Sasa
Hujajua kama kuna Easter
watoaji.
bala lingine ni kwamba unaweza ukasema ni majukumu ya mwanaume, lakini nyinyi ndio mliokuja na ajenda ya 50 kwa 50.
inakuja.
Na unakuta wakati mwingine mwanaume anabeba majukumu yote hayo, mwanamke wake anamzidi hata mshahara.
Amzidi hata mshahara.
Si ndio? Si ndio? Si ndio maana wewe ukiweka kichwa cha ibakie nini?
Sasa futeni hiyo 50-50, futeni.
50 50 hatufuti na majukumu yenu mtimize.
Inakuwa haina maana kwa sababu sasa hivi, na ndio maana wanasema kwamba upande wa kiumeni sasa hivi kuna taabu kubwa sana.
Kuna
Ukiangalia nafasi nyingi kwenye makampuni mengi wameshika wamama, wababa wako huku chini, lakini ukiangalia wao wamebebeshwa mzigo mzito kwenye familia. Sasa unajiuliza kuna sababu gani ya hayo yote kufanyika?
Na wote ndo sababu nasema hata kwenye kuishi sasa hivi mwanaume inakuwa ni ngumu kutoboa.
Yes.
Kuna umri fulani ambapo mwanaume kutoboa inaanza kuwa ni changamoto.
kuna bonus na water hapo, labda niongeze neno moja tu. Kuna mwanafalsafa mmoja hivi katika kitabu anasema wanawake hawajui wanachokitaka wala wanachokitafuta, na hata wakipata wala hawajui kama wamepata. Kwa unaweza kukuta ana kazi na ana kila kitu bado anahitaji kutoka kwako na amekuzidi kipato, lakini bado. Kwa mfano mimi ukiangalia, kuna wakati nakutana wife wangu amenizidi kipato, lakini kuna wakati ananiomba, na ukiwauliza anasema pesa ya mwanaume ni tamu, wana kauli hiyo. Muulizeni atasema wewe.
Na ndio, na ukija kuangalia sasa hivi, chunguza, hata wanawake wengi wameinvest kununua magari mazuri, lakini unashangaa mwanaume amenunua kagari ka ST kake, kagari fulani hivi kadogo dogo, kwa sababu majukumu yamemuelemea.
Sasa Yamuelemea.
Lakini mwanamke anaweza akatumia mshahara wake na mkopo wake ofisini akanunua gari zuri.
Na kuna siku anaweza akakwambia hivi, baba nani, hivi mara mwisho kuniwekea mafuta kwenye gari ni lini?
Yes.
Yaani gari hilo hilo kubwa amenunua, lakini bado unategemea uliweke mafuta. Mark, kama unataka si tu njoo upande wetu basi hata mwaka mzima uone nini inamaanisha nini kuwa mwanaume.
Na usipo na unaweza
Hapana.
Njoo.
ukanunua hilo gari na ukampa nalo ofisini, na usipoweka mafuta ndoa ikaingia kwenye hatari.
Ikaingia kwenye alafu unasikia wote, alafu ukasikia utasaidiwa kazi, utasaidiwa kazi.
Ni wajibu wenu.
Sambia jamani itakuwa nini?
Hamna. Mimi hiyo ya kusema kwamba wanawake hawajui wanachokitafuta na wanachokitaka nakataa. To me, mimi najua nini nakitafuta na nini nakitaka. Umeelewa eh?
Unajua dhana ilikuwaje jibu lake? Hamna kukinai, yani hata mkipata bado hamjatosheka.
Hapana,
Ndio walichokusudia. Hayo ni maneno mengine.
mimi kuna level na
Ukitaka kujua, nenda nyumbani, angalia kabati la mama na la baba la nguo.
Kukinai. Ana nguo tele kuliko mume na bado anataka zingine.
Alafu baada sasa hivi nasikia kuna ugomvi hapa, kuna watu wanataka kuacha waume zao hawajanunuliwa nguo.
Huku Zanzibar wanawake kukimbia nyumba na kurudi makwao kawaida nyakati za sikukuu. Bwana mchambuzi, umekuja hapa tujadili nyakati hizi bidhaa zinakuwa ziko juu sana. Na ni kwa nini? Na kuna namna yote ya kiuchumi ambayo mtu anaweza kaepuka hilo kabla?
Kiukweli ni kwamba kipindi kama hiki ni vipindi ambavyo huwa kwenye swala la bei linakuwa haliepukiki sana, kutokana na kuongezeka kwa wahitaji au niseme demand inakuwa imeongezeka kwa kiwango kikubwa, ambapo unakuta wakati mwingine inazidi uwezo wa soko lenyewe. Kwa hiyo unakuta kwamba namna ambavyo wafanyabiashara wanafanya ni kuona kwamba yule mwenye uwezo zaidi apate ili na yeye apate faida zaidi. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba kuna kaongezeko ka fedha kanakuwa kanaongezeka kwenye bidhaa mbalimbali, kwa sababu mtu ambaye alikuwa ananunua mchele kilo 1 kwa sababu ni sikukuu anataka kununua kilo 5 kwa sababu amealika wageni, amealika watu mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba soko linakuwa limeelemewa. Kwa hiyo mwisho wa siku anaamua kuongeza bei kidogo.
Kuongeza bei.
Lakini vile vile kuna mtu mwingine yuko pale Kariakoo anauza kanzu, lakini tokea Januari mpaka inafika hii au tokea ile Disemba au Oktoba wateja walikuwa wanakuja wachache.
Hajapata wateja wapo wachache sana.
Kwa hiyo hata mzigo wa kanzu alikuwa ameagiza ni kidogo sana, lakini ukiangalia hizi tarehe uhitaji ni mkubwa mno. Kwa hiyo anachofanya ni kwamba inabidi wakati mwingine afidie kile kipindi ambacho alikuwa biashara kulikuwa hamna. Lakini vile vile kuna ile tunasema kwamba wakati mwingine unawachanganya wateja kwamba ili yule mwenye uwezo zaidi aweze kupata zaidi, yule ambaye uwezo wake uko chini basi inakuwa bahati mbaya, ujipange kwenye sikukuu nyingine.
Huyo basi bahati mbaya asubiri. Wanasema sio riziki.
Yes, yes.
Walter, ukiachana tu na kwamba ni sikukuu, sasa hivi tumeona bidhaa zimekuwa juu kidogo kutokana na yale ambayo yanaendelea Mashariki mwa Kati. Unadhani kwa kile ambacho kinaendelea kati ya Iran, Israel pamoja na Marekani, kwa namna gani Afrika itaendelea kuathirika zaidi huko mbeleni?
Ya, ni ukweli Makrina, ni kwamba bado ukiangalia madhara yanazidi kutokea makubwa sana kutokana na kile ambacho kinaendelea kule Kule Irani. Wakati mwingine nasikiliza kwenye maredio naona tu watu wanaendelea kuzungumzia historia na vitu vingine, vita ilikuanzia na kadhalika.
Mm.
Lakini kiukweli kwamba madhara bado ni makubwa sana ambayo yanatokea sana katika upande wa kiuchumi.
Mm.
Na madhara yanayotokea sio kwa Afrika tu peke yake, bali ni ulimwengu mzima unapata madhara makubwa.
Mm.
Kwa mfano, ukiangalia hivi sasa hata ile kasi ya ukuaji wa uchumi imepungua kwa takriban asilimia 0.5.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba ile spidi ya ukuaji wa uchumi imeweza kushuka.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana ni athari ambayo imeikumba ulimwengu mzima.
Mm.
Lakini ukiangalia kwa mfano hivi sasa kati ya nchi 150 zilizopo duniani, unakuja kuangalia hivi sasa nchi zaidi ya 95 tayari wamekwisha kuripoti kuongezeka kutokea kwa mfumuko wa bei. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba baadhi ya mataifa hayo, ukienda hata hapa Afrika yapo, ukienda Nigeria, nchi mbalimbali tayari wamekwisha kusema kwamba athari ile imewapelekea wao kuwa na mfumuko mkubwa wa bei.
Mm.
Sasa ukija kuangalia ni kwamba yote hayo ni kutokana na kwamba kumekuwa na hii shida ambayo inaendelea kule Mashariki ya Kati. Ukija kuangalia kwa mfano sehemu ambayo mafuta yanapita ambayo yanahudumia zaidi ya asilimia 20 duniani kwenye upande wa mafuta, kunapotokea kwamba hakuna ambacho kinafanyika hivi sasa, unaweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo tatizo hilo linaendelea kuwa kubwa zaidi.
Mm. Mm.
Ukija kuangalia kwa mfano mafuta, hata hivi sasa mafuta ambayo yanakuja Afrika ni kidogo sana, kwa sababu mafuta mengi yanaelekezwa sana kuelekea kwenye nchi, kwenye bara la Asia kuliko huku Afrika.
Mm.
Kwa hiyo ina maana mwenye kisu kikali ndio anayepata kula nyama.
Mm. Mm. Anakula nyama.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni changamoto ambayo ni kubwa ambayo ipo.
Mm.
Sasa ukija kuangalia pia ukienda duniani huko sasa hivi soko la hisa limeweza kuporomoka kwa zaidi ya asilimia 5.5. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kwa jinsi gani makampuni makubwa yameweza kuporomoka kutokana na hisa zake kushuka kwenye soko.
Mm. Mm.
Na ukiangalia kwenye masoko ya hisa huko, hata makampuni yetu baadhi hapa Tanzania yapo huko.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana na yenyewe sasa hivi yana experience hasara hiyo ambayo inatokea huko duniani. Kwa hiyo makampuni yetu yaliyopo Afrika na kwingineko kote kule yanapata hasara hiyo kutokana na soko la hisa kuporomoka kwa takribani asilimia 5.5.
Hiyo ni asilimia kubwa sana kwa makampuni makubwa, ni matrilioni ya fedha haya.
Kubwa mno, kubwa mno, kubwa mno. And then na hapo hapo una experience kwamba uchumi unaporomoka kwa kasi yake ya ukuaji imeshuka kwa takriban asilimia 0.5.
Mm. Mm. Mm.
Ukiyacombine hayo yote unaona ni jinsi gani kwamba mambo yanakuwa sio mazuri.
Mm. Ikitokea mgogoro huu labda ukasonga mbele kwa miezi labda 4 mpaka 6, inaweza ikamaanisha nini kwa uchumi wa nchi kama za kwetu Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki?
Unajua mwanzoni walivyokuwa wameweka makisio, walikuwa wanajua vita hii isingezidi mwezi mmoja, miezi mitatu.
Mm. Mm.
Lakini hivi sasa inaonekana kwamba vita hii inaweza ikazidi hicho kipindi.
Mm. Mm.
Na ndiyo maana kwa Benki ya Dunia wanaona kwamba hatari itakuwa ni kubwa sana endapo vita hii ikiendelea hivi ilivyo.
Mm.
Kwa sababu baro moja ya mafuta ilikuwa inauzwa takriban dola kuanzia 90 mpaka 94, sehemu nyingine walikuwa mpaka dola 74.
Mm. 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 Mm.
Sasa ukiangalia sasa hivi baro moja ya mafuta imepanda mpaka kufikia dola 106. Sasa kama tukivuka mwezi wa tatu na mambo yakaendelea hivi yalivyo, maana yake ni kwamba baro moja ya mafuta inaweza kaanza kupatikana kwa kiasi cha dola 130 mpaka dola 150, ambayo bei itakuwa imeshoot kwenda juu sana.
Mm. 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 Mm.
Lakini vile vile ukija kuangalia kwenye upande wa gesi, ukiangalia kwa mfano Qatar, wao ndio supplier wakubwa wa gesi duniani LNG, ambao wana supply zaidi ya asilimia 50, no, asilimia 20 ya gesi yote inayotumika duniani ya LNG.
Mm. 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 Duniani. Mm.
Sasa ukiangalia mtambo wao wa uzalishaji wa gesi hiyo ulipigwa bomu, ulipigwa kombora. Na ukiangalia tayari ni kwamba mfumuko wa kwenye upande wa gesi ya LNG umesha shoot mpaka kufikia asilimia 60 kwa sasa hivi. Na wanakuambia ili uweze kujenga ule mtambo unakuhitaji wewe uwe na kiasi cha dola bilioni 29. Yaani ni zaidi ya bajeti ya Tanzania ili uweze kutengeneza ule mtambo tena upya uanze kuzalisha tena.
Ule mtambo kurudi kwenye nafasi ya kuzalisha. Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Tunaenda kupita kwenye kipindi kigumu sana, na kuna nchi ambazo zilikuwa zinategemea gesi kwenye hayo maeneo. Unaweza kuona namna gani ambavyo, kwa sababu gesi hizi zinatumika kwenye uzalishaji, kwa baadhi ya viwanda wanatumia hizi gesi na kwenye mambo ya usafirishaji na kadhalika. Kwa hiyo ina maana kama tutakuwepo na shortage ya 20% duniani ya gesi, maana yake ni kwamba mfumuko wa bei utakuwa hauepukiki. Lakini vile vile kama hii hali ikiendelea hivi, maana yake ni kwamba tuna uwezo wa kuongezeka kwa tatizo la ajira litakuwa ni kubwa zaidi ukilinganisha hata na jinsi ambavyo ilikuwa hapo nyuma, kutokana na kwamba kila kampuni sasa hivi inachukua tahadhari kwa sababu haijui ni nini ambacho kitatokea, na unajua mwajiri mkubwa ni sekta binafsi. Kwa hiyo kama sekta binafsi ikirudi nyuma kwenye kuajiri, maana yake ni kwamba tatizo la ajira litaendelea kuwa kubwa.
Litaongezeka.
Yes.
Na pia tumeona pale hiyo Strait of Hormuz pia inapita mbolea pia. Nilijifunza hilo swala ndani ya siku chache zilizopita.
Yes.
Wanasema ni asilimia pengine 30 au zaidi ya mbolea katika ambayo inaenda katika mataifa makubwa.
Yeah.
Hiyo pia unaisemeaje katika ukanda wa nchi zetu?
Kwa sababu ukija kuangalia kwa baadhi ya nchi hizi ambazo nimezisema takriban karibia 98, tayari kwenye upande wa vyakula kumeshaanza kuwa na tatizo.
Ndio. Ndio.
Tatizo la chakula, na ndio maana unaona kwa baadhi ya mataifa sasa hivi, ngoja nikupe tu takwimu. Ukiangalia baadhi ya nchi hivi sasa wamepunguza hata muda wa kufanya kazi. Yaani badala ya zile siku 5 7 ambazo walikuwa wanafanya kazi, sasa wengine wamekwenda siku 4. Ukienda kwa mfano Pakistan, sasa hivi wanakwenda kwenye nchi 4.
Okay.
Lakini ukienda nchi kama Thailand sasa hivi wafanyakazi wa serikali hawaendi tena ofisini, wanafanyia kazi nyumbani.
Na hii kwa sababu gani hasa katika
Yote hiyo ni kwa sababu kuna kuwa tatizo la mafuta.
mafuta?
Na kuna nchi nyingine ambazo sasa hivi kwa mfano Sri Lanka, ili uweze kupata mafuta lazima uombe online. Yes.
Maana unakaa kwenye list sasa, unasubiri.
Kwenye list ya watu ambao wanataka mafuta, wanasubiria mafuta. Kwa hiyo kuna hali ni ngumu ukilinganisha na hata jinsi hapa kwetu haijaonekana sana, lakini huko kuna watu tayari matokeo wanayaona kwa ukaribu mno.
Ingekuwa okay, planners wetu hapa Tanzania wa masuala ya nishati na mafuta, mgogoro huu ukienda mbele kama tulivyosema miezi 4 miezi 6, unafikiri wanatakiwa kujiandaa na nini?
Ambacho mimi mara nyingi ninasema ni kuona namna gani kama mgogoro ukienda juu, baadhi ya kodi pamoja na tozo kupunguzwa kwenye upande wa mafuta, kwa sababu kwenye upande wa mafuta kuna zaidi ya tozo na kodi zaidi ya 20. Sasa ni kuona namna gani ya kupunguza. Mimi sio mpenzi wa kusema kwamba tuende kwenye ruzuku, kwa sababu ruzuku mimi ni sioni sababu ya kukusanya pesa alafu urudishe kwenye eneo lile lile. Tutakuwa tumewasaidia sana wafanyabiashara. Ni afadhali kupunguza tozo pamoja na kodi kwenye upande wa mafuta ili angalau bei yetu ya mafuta isije ikazidi shilingi 3,000. Tukishazidi shilingi 3,000, maana yake ni kwamba tutakuwa tumeanza kwenda kwenye mfumuko mkubwa wa bei. Tutaanza kutoka kwenye asilimia 3.5 tulionayo, tutaanza kwenda kwenye asilimia 4, 5 na kwenda juu. Sasa hiyo ndio tusiruhusu sana.
Na kwa namna gani hiyo situation inaweza ikaathiri zaidi uchumi wa wananchi wa kawaida kabisa?
Uchumi wa wananchi unaathirika kwa sababu kwanza ni kama ile tunasema, kwa mfano ukiangalia sasa hivi kuna watu ambao ni wafanyabiashara ambao mizigo yao imechelewa kwa kiwango kikubwa. Kuna mtu ambaye sasa hivi akienda akifuatilia mzigo wake unaonekana bado uko bandarini, haujaanza kutoka kwenda kwenye kuna ambao wameagiza mizigo yao kutoka Marekani, Uingereza, China, wapi, ambayo wanaisubiria ili wauze, lakini mpaka hivi sasa hata meli haionekani kusogea. Na hiyo inatokana na nini? Kwamba kwa mfano sasa hivi wamiliki wa hizi meli wengi sasa hivi wanagoma kufanya safari.
Safari.
Yes. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna hasara kubwa ambayo hawa wafanyabiashara wanaipata hivi sasa, ambayo kama huyu mfanyabiashara akipata hiyo hasara, maana yake ni kwamba nchi inapata hasara, kwa sababu kwanza mzunguko wa fedha unakuwa ni mdogo. Kumbuka ni fedha amenunulia kule, ipo tu, hakuna inachozalisha wala nini. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni hasara kiasi gani ambayo anaipata, na huku huku bado anatakiwa kuendelea kulipa kodi na vitu vingine kadhalika. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni hasara kubwa ambayo wanaipata sana wafanyabiashara hivi sasa. Lakini vile vile Wananchi inakuwa ni hasara kubwa zaidi, kwa sababu makampuni yale kama yangekuwa yanaweza kufanya biashara zake, maana yake ni kwamba makampuni yale yangeendelea kukua, na kama yanaendelea kukua, maana yake ni kwamba yanazidi kuongeza ajira. Maana yake kama makampuni yakishindwa kuongeza ajira, maana yake ni kwamba tayari wananchi wanaathirika kwa kutokupata ajira kwenye haya makampuni au kutoka kwa hawa wafanyabiashara. Lakini vile vile ukija kuangalia sasa hivi inapunguza ule mzunguko wa fedha ndani ya jamii zetu. Kwa sababu mfanyabiashara anapata faida, akipata faida anaenda kuwekeza pale, anawekeza pale, ananunua kile, anaenda hivi. Kwa hiyo mzunguko wa fedha unakuwa ni mkubwa sana. Lakini kama kukiwa na mambo kama haya, maana yake ni kwamba watu wanarudi nyuma. Wakirudi nyuma, maana yake ni kwamba mzunguko wa fedha unakuwa ni mdogo sana katika nchi yetu. Lakini vile vile athari nyingine ambayo wananchi wanaipata ni kutokana na mfumuko wa bei ambao unaendelea kujitokeza. Kwa sababu kumbuka, bei ya vitu inaongezeka, bei ya bidhaa zinaongezeka, lakini uchumi wa mtu haubadiliki. Na pengine uchumi wa mtu unaweza ukadorora kwenda chini zaidi, lakini mfumuko wa bei unaotokea. Maana yake ni kwamba watu wengi watashindwa kutekeleza mambo yao vile ambavyo walikuwa wamepanga. Kwa hiyo kuna mipango mingi ambayo watu waliruka nayo kwa mwaka 2026, pengine inaweza isifanikiwe hata kwa asilimia 50 kutokana na haya ambayo yanaendelea hivi sasa katika Mashariki ya Kati.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.